Aha. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa kwanza tutaanza story. Mtu asikwambie mimi nimeokoka, mwambie niko tayari. What's your origin? Somo letu linasema mianzo yako ni wapi? Sio unajiunga na Sauti ya Shangwe alafu hatukujui. Hizo ukaja kanisani tukaukataa kwa sababu we don't know you. We are not used to you. That's why we don't care. Tunataka tujue, na ndio sababu watu wote mlioko hapa mnaojiunga na kanisa hili hapa la Sauti ya Shangwe Dodoma, kabla hujajiunga na kanisa letu tujue, situjie na madudu yako. Sisi hatuna tabia mbaya kama za kwako. Kwa hiyo kabla hujaja angalia hivi tabia yako itafanana yetu. Na hapa huwa nawaeleza wachungaji wote, kabla mjajiunga na huduma ya aina yoyote na kanisa lolote, kabla hujahamia kusali hapo, wajue. Na ndio sababu tunakumbana na matatizo makubwa yanayoitwa washirika kuja na kuondoka. Walikuja wakakutana na mihemko wakiamini sisi ni wa mihemko, kumbe sisi sio wa mihemko. Kwani hizi ndoa zinavunjika ni kwa nini? Si kwa sababu mwanzo wa uchumba watu waliona tuko sawa. Baada ya masaa mawili unakumbana, uliyekuwa naye alikuwa mweupe, kumbe mwenzake rangi nyekundu tangu azaliwa.
Amina.
Na makanisa yako hivyo hivyo. Kwenye viwanja vya mikutano tunaambiana njoo, Yesu anatoa kila kitu. Unapojiunga na hilo kanisa hakuna kinachopatikana na huyo Yesu hatatoa tena. Hapo unalazimika kuhama kwa sababu ulijipeleka bila kujua. Ndio maana wakati mwingine nilikataa kufanya mikutano. Awaleta nao wataka. Swala la kuwaita watu ambao hawana mpango na huduma linatufanya tuishi kwa mate.
Kwa mateso.
Wewe, wachungaji wengi wana stress, na kinachofanya wapate stress ni kwa sababu walienda mtaani kuwaita watu ambao walikuwa hawana mpango na kuingia katika huduma. Wewe, tunatofautiana. Kuna mtu anatafuta lini nikutane na Yesu. Ukikutana na mtu wa hivyo atakaa na nani? Tuna kijana hapa anaitwa Alex. Wewe na Alex nani analala sana kanisani? Yaani yeye tu. Yaani yeye Alex umwambii kitu kuwa mbali na nyumba ya nani? Na witi. Mpango wa kulala kanisani, kulala kwenye sakafu wapi na wapi. Kwa hiyo ukimlazimisha witi alale kanisani umeleta taabu. Ila Alex yeye sakafu kwake ni 6 kwa 6. Kwa nini? Mioyo yake, maandalizi yake, mpango wake, fikra zake ni kulala wapi? Sasa wako watu wa design hiyo. Yaani anatamani mkutano wa neno la nani? Anatamani akutane na kanisa ambalo linasema kuhusu Mungu. Huyu akiingia kanisani hatoki ng'o. Ila hao wanaotaka waje tu kwa sababu mmewaita, watawaacha.
Amina.
Watawaacha. What is your origin? Tulisema kwenye somo letu hili la leo asubuhi tutadiskasi baadhi ya mambo muhimu sana. La kwanza, wewe ni nani? La pili, ulitoka wapi? La tatu, unakwenda wapi? Na la nne, niko wapi? La tano, nafanya nini? La sita, kwa ajili ya nini? Na mwisho, nitapata. Usijiunge kwenye huduma hujajua hayo maswali. Mimi nasali Sauti ya Shangwe. Wewe, hayo unayajibu? Until you have the answer of those questions is when you join somewhere. Musa anakutana na Mungu, sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka. Basi huyo Musa mtumishi wa, hebu endelea kusema.
Nitasoma Kutoka 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Mkwewe, Alafu
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Aha. Aha.
Akatazama, na kumbe Kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Endelea.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Subiri, subiri, ngoja niwaambie. Kwa sasa Musa mahala alipo ni kwake, ni kwa mwingine. Biblia inasema akafika katika mlima wa Mungu. Yaani maana yake alikosimama kwa sasa sio kwao, ni kwa nani? Uko wapi? Yaani inasema uko wapi? Maana yake hapa Musa alipo kwa sasa sio kwake, ni kwa nani? Kwa kitakachotokea hapa kwa Mungu chote ni mali ya nani? Biblia inasema wakati alipoona kile kijiti kinateketea, yeye binafsi, akasema nitageuka sasa niyaone maono. Kuna aliyemwambia geuka? Na wauliza, kuna aliyemwambia geuka? Ni hatari sana kuambiwa na mtu twende kule, nenda wewe. Hakuna aliyemgeuza Musa. Na mara nyingi hawa wanaosubiri kugeuzwa wana maswali mengi mengi, lakini tulioamua kwa hiari yetu kumpenda Yesu, tunazunguka nchi hii kumweleza nani? Mnaniona niko hapa, nimetoka Sumbawanga juzi. Hapa nikichomoka hapa naelekea Arusha, naweza nikawa naenda Kongo, si kwa sababu nataka, niliyekutana naye ndiye ananiambia twende, na kwa hiari yangu nimegeuka. Inasema Musa akasema nitageuka mwenyewe niyaone maono haya. Kwa nini kijiti hiki akifanyeje? Nitakaa kanisani nielewe kwa nini mambo haya yametokea. Siku moja binti yangu, kuna tukio lilitokea pale kanisani. Sasa hivi anauliza kwa nini limetokea tukio hili? Ni swali muhimu. Nataka kujua kwa nini nasali hapa. These are not just questions you can ask some people who are poor. Huwezi niuliza maswali hayo kama mind haifanyi. Kwa nini hakiteketei? Baada ya kuuliza kwa nini hakiteketei, akafanya maamuzi yake mwenyewe ya kugeuka kuyaona maono yafuatayo yalimfuata. Tuendelee mama.
Mstari wa 4, Biblia inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Bwana alipoona ya kuwa sasa kwa hiari yake ameshageuka kunisikiliza. Na ndio maana toba hizi za kuacha dhambi hizi, atubu mtu mwenyewe, usimuongoze. Akigeuka yeye akaona pombe ni kitu kibaya, akaona umalaya ni kitu kibaya mwenyewe. Sio siuache umalaya, hajamaliza kazi mwenzako. Kila kazi ina muda wake. Kuna watu bado wana kazi ya kuzini hawajaimaliza, acha waendelee. Bwana asifiwe. Semeni wazinzi, endeleeni, mkimaliza njoo kwenye wokovu. Sasa ukikutana na mzinzi ambaye hajamaliza uzinzi alafu aje kwenye wokovu, atawazini kweli. I tell you. I tell you. Nawe na mapepo sasa, alafu aanze uzinzi. Mimi wasijui kulazimisha mtu. Bwana alipoona ya kuwa Musa ame kwa hiari yake, sasa Mungu akajua amen, nishampata. Ni hatari mtuite kwenye semina mualike watu ambao hazieleweki. Sio. Kaeni watano tuwafundishe nini wangapi? Kualika watu ni kuzuri, lakini ni kubaya, kwa sababu mkimaliza ibada mlioalika wote wanafanyaje? Na mnabaki wale wale wangapi? Vya nini vya kutiana hofu? Hata tukae sisi tuelewane sisi, tuombeane sisi, maisha yabadilike kwetu sisi.
Alipoona Musa amegeuka, ndipo Mungu akaanza jambo. Kuna sababu kwenye kugeuka. Binafsi nimeamua Alexi nilale kanisani, sio nilazimishe. Na ndio maana hata wasaidizi wangu wao unaona na waulizaga, mko tayari kwenda? Tena napiga simu, Aitan, vipi wewe una ratiba zako au nione ni yeye anataka ama mimi kwa sababu ni baba yake na mburuta tu kama maembe. Samu vipi? Begi limeshatatuka lile, tunafanyaje? Unaenda hata kama begi alipa, sema naenda. Sawa, hata kama atanong'ona, madam kakubali. Zena mwenzetu unasemaje? Unataka ubaki makao makuu leo? Anasema hata kwenda kwenye ule upepo wa Dodoma sio tatizo. Na umeshamkunguta kweli. Lazima ujue unaosafiri nao wamegeuka wao au umewageuza wewe. Kwa sababu kuna wachungaji wamegeuza watu, hawajageuzwa na Mungu. When the willing can take place in the heart of someone, anything can work well. Na ndio sababu kanisa kama hili ambako mnaanza hapa, lazima muwe na watu waliogeuka wenyewe, sio wenye madhabahu mbili tatu, anasali huku kidogo, anasali huku kidogo. Sasa akibarikiwa hajajua ni nani kambariki, anabidi apeleke sadaka shukurani Sauti ya Shangwe, na apeleke sadaka shukurani kule kwingine na kwingine na kwingine. Sasa wa hivi usiwaombee maombi ya kubarikiwa, uwe unaombea Mungu tunza mioyo yao mpaka watakapogeuka wenyewe. Kuna watu mko kanisani hamwezi barikiwa mpaka mtakapogeuka. Musa alipoona kile kijiti hakiteketei akageuka mwenyewe, na Mungu akagundua huyu jamaa akafanyaje? Sasa kwa sababu amegeuka hapa hapa kila kitu. Hebu soma moja, nisitoboe kwanza siri. Hebu tena.
Mstari wa 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita.
Ndio. Subiri. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka atazame, amegeuka aje ibadani, amegeuka akae kanisani, atazame kinachoendelea. Kuna watu yanageuka yanakuja kanisani, hata Biblia ya nunui hayatazami. Kitabu cha Petro kinasema mnalo lile neno la unabii mkilitazama kama taa ing'alayo wapi? Kuna watu wakishageuka wakaingia kanisani hawakai tu, wanatazama vyema kinachoendelea ili wakifanye kwa uaminifu. Kwa sababu kuna watu wengine anageuka na kutazama hatazami. Unajua mama, wewe fikiria anageuka na kuja Sauti ya Shangwe, alafu kupamba hataki, kuweka viti vitambaa hataki, kuzunguka kutembelea watu hataki. Na limegeuka halitazami. Kwa mfano hichi kitambaa kilivyokaa hivi vibaya. Hapa watu walikuwa hawajatazama. Mimi tu ndo nilitazama. Kwani ukuona? Mbona mimi nimerudisha? Lazima unapogeuka na kutazama utazame. Nini kinaendelea humu kanisani? Ni kweli nasali humu kwa Mungu, kwa mashetani. Usiingie kanisani ukafumba macho. Tazama kwa jicho la rohoni na la mwili. Geuka sawa uyaone maono is true, but see what is going on. Na Biblia inasema Mungu alipoona kiu na shauku ya Musa ni kutazama aelewe kwa nini kinateketea, akamwita tokea kwenye kile kijiti cha nini, akamwambia Musa, Musa. Na Musa akaitika, mimi hapa. Unayemwita niko hapa, siko kwingine na niko natazama. Endelea kusoma mami.
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi patakatifu.
Alafu ni patakatifu. Yaani hapo sasa hiyo sifundishi.
Mkinipa milioni 1 nitawaambia ukweli. Mahali hapo uliposimama ni patakatifu, vua viatu. Ni kweli kabisa unaweza ukaingia kanisani kwetu na madhambi yako yote yote, na uchawi wako na uzinzi wako na uongo wako, kila kitu, na ukatazama ukaliona kanisa, lakini bado na madhambi, na nia ya kwako ni kukaa na Mungu, ila mizimu imekukalia. Nia yako, yani ulipokuwa unageuka, kipindi unageuka kutazama, ni kweli kabisa umeshageuka, ila una makorokoro ya kutosha. Ni kweli kabisa umegeuka na umekuja kabisa kwa hiari yako kanisani, lakini kiukweli kabisa mishahara ilipwi. Kama fulani hajalipwa mwaka wa 3. Ulipwi, mimba siingii, umegeuka kabisa huko kanisani, una dude la korokoro liko huko ndani linakusumbua, na ni kweli huko kanisani umeshageuka na mambo ya kanisa unayaona, ila uliko ni patakatifu, hilo korokoro hutaki kukaa. Ndio Mungu anamwambia Musa, vua viatu hivyo, vua hilo dude ulilovaa, ili mwili la kuua watu Misri, ili kiburi, li hasira lako livue hapo ulipo. Siwezi kusema na wewe umevaa hivyo viatu vya taabu na shida, sitasema na wewe huna nguvu ya uelewa. Ninataka kwanza uvue vazi hilo ulilonalo lililokuchelewesha muda mrefu. Nataka tuzungumze lugha mpya. Mungu anamwambia ukishaingia mahala patakatifu, ngoja niongee kama naongea na watu wakubwa mnaonielewa. Pokea yafuatayo. Ukishakanyaga mahali patakatifu, kuvua ya kale lazima, ili uwekewe mambo mapya. Kwa hiyo.